Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Jukwaa la KTN. Leo ikiwa ni siku ya Jumatano, kawaida huwa tunajadili masuala ya afya, na leo basi tunaelekeza darubini yetu katika kuangazia ugonjwa wa Marburg ambao umeripotiwa nchi jirani ya Uganda. Tunajua kisa kimoja cha mtu ambaye alikuja hapa nchini kutafuta huduma za daktari wa kienyeji, lakini aliporudi Uganda akafariki. Ndiposa tunataka kuelewa ni ugonjwa aina gani na iwapo kuna hatari yoyote. Daktari kufikia sasa ametuhakikishia kuna hatari, japo wameweka macho yote wazi.
Hakuna hatari.
Tueleze Marburg ni ugonjwa gani, kwa sababu kuna wengi labda hawajawahi kusikia.
Marburg ni ugonjwa uko kwa familia moja na ugonjwa wa Ebola, ugonjwa ambao ulikuwa umetokea pande ya Kongo, pia kuna wakati mwingine Ebola ilikuwa imetokea upande wa Uganda. Na Marburg ni familia hiyo, na dalili zake, huu ugonjwa huambukizwa kwa binadamu kutokana na kushika ama kuwa na contact na fluids za popo wakati wameingia kwa hizi caves wakifanya uwindaji, ama wale ambao kuna wengine ambao pia wanatumia hizi tumbili ama nyani kama chakula, wakichinja, wakishikana na hiyo damu kwa mikono yao wanaweza kupatikana na huo ugonjwa. Sasa wakishaipata kwa njia hizo, sasa akiwa mgonjwa anaanza na joto ya mwili ya juu kwa ghafla, joto ya mwili, alafu kichwa kali, kuumwa na kichwa, maumivu makali ya kichwa, kuumwa na mwili, alafu baada ya siku kama moja mbili anaweza kuanza kutapika, kusikia ana hamu ya chakula, kuanza kuhara. Na ukiendelea tukifika kama siku 5 siku 7, huyu mtu anaweza kuwa ameanza kupatwa na shida ya kutoka kwa damu kwa sehemu fulani fulani, kama kwa mapua, kutoka kwa gums ya meno, ama kama ni mwanamke naweza kuwa damu inatoka kwa uzazi. Kwa hivyo tukimaliza kama siku 7 10, huu ugonjwa kama hujathibitiwa kwa kuyaangalia haya makali ambayo yanaonekana kama kuumwa na mwili, kutokwa na damu, kuhara, kutapika, mgonjwa anaweza fariki. Na huu ugonjwa wa Marburg unaletwa na virus, na hii virus kwa sasa haina tiba. Hatuwezi kusema enda ukanunue dawa fulani inaweza kutibu ugonjwa wa Marburg. Kile kiko tunawahimiza wenzetu kama wataizi, kama wana dalili kama zile nimesema, na labda pengine wamekuwa wametangamana na mtu ambaye alitangamana na mtu alikuwa na huyu ugonjwa kutoka jirani zetu za Uganda, kwa ajili tunajua hizo familia ziko kwa boda, wako wana uhusiano mwingi. Kuna wale wanakaa Uganda usiku, mchana wanakuja kufanya kazi Kenya na hivyo hivyo. Kwa hivyo huyo utegamano ndio utaleta hatari kubwa kwa ajili sasa hiyo ni kama jamii moja. Na tunawahisi kama watapata hizo dalili nimesema, kitembelea kituo chochote cha afya, kwa ajili tumesha wahimiza wahudumu wa afya kwa hizo sehemu, kile wataangalia kwa huyo mgonjwa na vile watamsaidia kwa kumtibu. Na matibabu yake ni kama unahara, tunapunguza ile hatari ambayo inaweza kuletwa na kuhara kwa kuongeza maji kwa mwili, aidha kwa kunywa maji mingi ile inaitwa ORS, ama kama uwezi unatapika sana kuweka maji kupitia kwa mshipa. Kama ni kutapika na uwezi kukula, tunakupatia pia chakula kupitia kwa mishipa ya damu. Kama kichwa inauma sana na joto ni nyingi, tunakusaidia na dawa za kutuliza hayo makali ya kuumwa na mwili na kichwa na hiyo homa. Na kama damu inavuja sana na labda pengine umepoteza damu, tunafanya ile transfusion. Kwa hivyo kwa ufupi, matibabu ya ugonjwa ni ile tunaita kama supportive care. Na kama umepata supportive care kwa ule muda ufaao, zile hatari za kupoteza maisha huwa zinapungua sana. Kama hujapata matibabu, imeonekana watu ambao wameambukizwa na ugonjwa katikati ya Asilimia 50 na 90 ufariki. Kwa hivyo lakini tukiwa wameonekana kwa kituo cha afya na wamepatiwa matibabu yale tunaweza kuwapatia kwa ajili hakuna dawa hiyo, tunaipunguza mpaka kama 30%.
Daktari, tukiwa bado katika hilo swala, kwa sababu umetueleza kwamba huu ugonjwa ni virusi ambavyo havina tiba, ile ambacho mnafanya ni kudhibiti tu hayo makali.
Kweli.
Ina maana kwamba nikija hospitalini baada ya kuonyesha hizi dalili na mwanze kushughulikia hizo athari ambazo zinatokana na hivi virusi, virusi vitakwisha mwilini au vitakuja kuonyesha baadaye, ama nitakufa, itakuwa vipi?
Kweli. Unajua mwili wa binadamu ama mwili wa mnyama wote kuna ile tunaita nguvu ya kudhibiti ukali wa ugonjwa wowote. Kwa hivyo wakati tunaendelea kukusaidia na kupunguza makali ya makali, kuumwa na mwili, kuumwa na kichwa, kuhara, kuvunja damu, mwili pia unaendelea kujitengenezea wale askari wake wa kupigana na huyu mnyama. Kwa hivyo katika siku 7 kufika siku 14 mwili utakuwa umepata nguvu ya kupigana na huyu adui. Kwa hivyo unaweza uka recover.
Naam, na umetueleza awali jinsi ambavyo binadamu anaupata kupitia popo na wale wanaokula.
Tumbili,
Naam, kwa binadamu, kwa sababu umetutajia kwamba huenda kuna wale ambao wanatangamana na jamaa zao kutoka Uganda na hivi na hivi.
Kweli.
Kwa binadamu maambukizi yanafanyika vipi?
Sasa ikishatoka kwa wanyama ikaingia kwa binadamu, kwa binadamu pia inaambukizwa kama binadamu ameshika either maji maji yote kwa mtu ambaye ako na huyo ugonjwa. Maji maji inaweza kuwa ni machozi, inaweza kuwa ni makamasi, inaweza kuwa ni mate, inaweza kuwa ni damu ya huyo mtu, inaweza kuwa ni fluids from any part of the body. Ukishika hizo huwa ziko na virusi, na kama uko na mahali umejikata kwa mwili inaweza ingia. Na pia wakati mwingine unaweza shika na ujishikie kujikuna pua ama macho huko kwa mucous membrane, hizo virusi zinaingilia kutoka kwa hiyo njia. Pia kuna wale ambao wapendwa wao wakishafariki na huo ugonjwa wanawaosha, wanawashikashika bila kutumia zile tunaita protective equipment. Pia hizo virusi zinaweza ingia kwa mwili kutoka kwa huyo mwili wa huyo mtu ambaye ameanga.
Naam, shikilia hapo daktari kidogo tupate simu. Tuko naye Nancy akiwa kaunti ya Kisii. Nancy, hujambo?
Mjambo sana.
Naam, shukrani sana kwa kutazama taarifa za Jukwaa la KTN. Swali lako ni lipi?
Nilikuwa naulizia hiyo ugonjwa, it cannot transmit through sexual intercourse. Why? Na, ni kama utanipata vizuri.
Okay.
Nakupata vile unasema.
Hiyo ugonjwa inaweza ambukizwa through sex.
Naam, naam.
Yes.
Una swali lingine Nancy?
Nataka unielezee hiyo tu.
Okay.
Aya, shukrani sana kwa kutazama ukiwa kaunti ya Kisii. Daktari yuko hapa anatueleza mengi zaidi kuhusu jinsi ambavyo ugonjwa unaambukizwa. Swali la Nancy.
Ya nasi, asante sana kwa hiyo swali. Kama nilivyosema, wakati mnafanya gono sex, huyu kuko na ule mnashikana fluids, body fluids. Na tumesema kama mtu alikuwa na ameambukizwa huo ugonjwa, any body fluid contain iko na hizo virusi. Kwa hivyo unaweza pata kutokana na sexual intercourse. Na pia ninataka kuwahimiza hata mtu akiwa na huo ugonjwa na tumethibiti makali yote na amepona, scientists wana recommend unakaa kwa miezi kama 3 ukiendelea kupimwa, ndio upatikane aona hizo virusi kwa 2 consecutive times for 3 months, ndio uanze kufanya sex. Na kama ni lazima ufanye sex, wanahimiza utumie condoms, ama kama itawezekana o abstain mpaka upimwe hicho kipimo cha semen ionekane haina hizo virusi. Pia body fluids pia zina include maziwa ya mama. Kama mama ako na mtoto mdogo na anamnyonyesha, kuna uwezekano ya huyu mtoto kupata hizo virusi kutoka kwa maziwa ya mama. Kwa hivyo All fluids zile zinatoka kwa mwili ambaye kwa mtu ambaye ameathiriwa zina uwezo wa kueneza huo ugonjwa.
Naam, na ili watu wasiwe na wasiwasi wakaanza kubabaika sasa, zile dalili ambazo umetueleza ni lazima mtu akionyesha hizo dalili iwe ni amepata virusi vya Marburg.
Hapana. Saa kwanza ninataka kuwahimiza wananchi, hizi dalili si zile tunaweza kusema ni specific to Marburg.
Mm. Mm.
Kwa ajili hata mtu ambaye anapata ugonjwa kama malaria, mtu anapata typhoid fever, mtu anapata hata homa hii, homa ya kawaida, homa hii tunaweza common cold, mtu anaweza pata hata ugonjwa mwingine kama hepatitis, atakuwa na hizi dalili.
Mm.
Lakini sana sana tunahimiza wale wanapata hizi dalili na kama wamekuwa wametengamana na mtu ambaye ametoka kwa hiyo sehemu iko na huo ugonjwa, ama walikuwa wamevisit eneo hii ambayo iko na huo ugonjwa huko North Eastern Uganda. Kwa hivyo si lazima kila mtu ambaye anaonyesha hizi dalili tuanze kumuhisia kama ako na ugonjwa. Hapana, lazima awe ametengamana na mtu ama ameenda kwa eneo hii ambayo huo ugonjwa uko. Kwa ajili
Na tunayo simu nyingine kutoka kwa Winfred na Kawanga akiwa Kitale. Hujambo?
Sijambo.
Naam, shukran sana kwa kutazama taarifa za Jukwaa la KTN. Swali lako ni lipi?
Swali langu ni kwamba
Naam.
nimesikia maelezo lakini sijasikia iwapo kama unaweza kuwa na mtu ambaye anaugua huo ugonjwa anaweza kukohoa alafu ikuambukize.
Mm. Mm.
Alafu swali lingine la pili ni kwamba
Mm.
je, huo ugonjwa mtu ukiwa nao waweza tumia dawa za kienyeji kuiponya ama lazima iwe dawa za hospitali?
Mm. So, maswali mazuri hayo, na tuko naye daktari anataka kujibu maswali yote ambayo unatuelekezea, kwa sababu sasa Kenya iko katika tahadhari kubwa, na tuko na simu nyingine kabla hata haujamjibu huyo wa Kitale. Tuko na simu kutoka kwa Samson akiwa Embakasi. Hujambo?
Halo.
Hujambo?
Ah, mzuri mzuri, niko mzima.
Shukran sana kwa kutazama Jukwaa la KTN. Swali lako ni lipi kwa mgeni?
Swali langu kwa mgeni, kuna kitu ametaja pale, anasema huu ugonjwa unaletwa na nyani.
Naam.
Nimesikia ametaja kitu kama nyani.
Ehe. Mm.
Hii nyani, hii ugonjwa ni iko kwa mwili tu, lazima ukikuza upate ugonjwa, ama lazima ukikula nyama yake ndio utapata hiyo ugonjwa? Maanake naelewa kuna jamii zingine hapa Kenya wanakula nyani, na tena huku ni hao nyani, kuna wakati mwingine unapata hata wanakula ndizi na hiyo ndizi tunaitumia.
Naam. Mm. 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 Mm.
Sasa hapo hii nyani ni kama hizi ziko Kenya, tuseme tu ziko na hiyo ugonjwa, ama tena kuna wakati zinakuanga tu na ugonjwa? Maanake mimi naelewa kuna jamii inakula nyani.
Naam. Swali zuri hilo. Naomba utegee, na wale wote pia ambao wametupigia simu naomba mtegee. Muda usiokuwa mrefu daktari tukirudi atakuwa akitujibia maswali yote ambayo umeyaelekeza kwetu hapa studioni, hivyo usiende mbali.